Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi, tarehe 22 mwezi wa pili mwaka wa 2025 kutoka kwa nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Mabwana wapendwa, hii ndiyo ishara. Huu ndiyo wakati wenyewe. Huu ndiyo ujumbe. Hili ndilo neno. Hii ndiyo sauti ya Mungu. Huyu ndiye mwana wa Adamu. Hii ndiyo njia ya Mungu iliyoandaliwa. Huu ndiyo mwisho wa wakati. Hakuna nabii, hakuna mtume kamwe katika wakati wowote aliyewahi kuishi katika wakati kama huu tunaoishi sasa. Imeandikwa mbinguni, imeandikwa juu ya uso wa dunia, imeandikwa katika kila gazeti. Huu ndiyo mwisho, ikiwa unaweza kusoma maandishi ya mkono. Yeye aliye na sikio na asikie yale Mungu aliyonena na aliyorekodi, ili lisiwe neno langu, mawazo yangu, wazo langu, bali sauti ya Mungu yenyewe ikimwelekeza bibi harusi wake ni ipi njia yake pekee kamilifu iliyoandaliwa kwa ajili ya siku hii. Njoo usikilize anapotuambia na kutufunulia kwa maandiko, kwa maono, kwa fasiri ya ndoto, kudumu na ujumbe, kudumu na kanda. Sema tu kilicho kwenye kanda. Hakuna njia iliyo bora wala njia iliyo ya hakika kuliko kuisikia sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu alimwamuru bibi harusi wake kwa kunena kupitia nabii wake na kutuambia, bonyeza play, kwisha. Linene hilo, lihubiri hilo, lishuhudie hilo, na uambie ulimwengu kuhusu hilo. Bali yeye anatuambia kuna njia moja tu kamilifu iliyoandaliwa ya kumkamilisha bibi harusi. Sikilizeni sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda. Ikiwa jambo fulani linakutatiza, cheza kanda. Ni lazima iwe ndiyo ya kwanza na sauti iliyo muhimu zaidi ikupasayo kuisikia. Ndilo neno lake kamilifu aliloliweka kwenye kanda. Sasa linganisha hilo na zile nyingine, zile ndoto. Hili lilikuwa ono, kile chakula hiki hapa, mahali penyewe ni hapa. Sikiliza, kwa ndoto na maono, chakula cha bibi harusi kiko wapi? Mahali penyewe ni wapi? Ujumbe wa bibi harusi uko kwenye kanda. Ninajisikia nyumbani hapa. Hapa ndipo panapofaa. Na kama ukiangalia ndoto ile ilizungumzia jambo lile lile. Unaona kilipo chakula. Ili kuhakikisha tumelipata, anatuambia kwa mara nyingine tena, kanda hizo ndicho chakula cha bibi harusi. Wakati umekwisha. Kama ndivyo ilivyo, hebu na tujiandae marafiki, kumlaki Mungu wetu. Naam Bwana, hiyo ndiyo shauku ya mioyo yetu, ni kuwa tayari kukulaki wewe, kuwa bibi harusi wako. Tufanye nini Bwana? Njia yako iliyoandaliwa ni ipi? Mpango wako ni upi? Njia yako kamilifu ni ipi? Ulitutumia nabii ambaye ungeweza kunena kupitia yeye kutuambia sisi. Tafadhali tuelekeze.
Kumekwisha wekwa chakula kingi sana sasa. Hebu na tukitumie. Hebu na tukitumie sasa. Mtu anawezaje kuwa kipofu? Yeye anatuambia nini cha kufanya? Kuna chakula kingi sana kilichohifadhiwa kwenye kanda. Kitumieni sasa. Haya ndiyo maagizo ya Mungu kwa bibi harusi wake. Ikiwa unadai unauamini ujumbe huu, amini William Marion Branham ndiye nabii mjumbe wa Mungu aliyetumwa kumwita bibi harusi atoke. Maisha yake yanatimiza maandiko yote yaliyonenwa kumuhusu yeye. Amini ndiyo sauti ya Mungu ya siku hii. Basi yeye Mungu akinena kupitia nabii wake anamwambia bibi harusi kwa Kiingereza kilicho wazi nini cha kufanya. Ingawa tunadhihakiwa, tunateswa na kudharauliwa kwa sababu tu tunasikiliza kanda, tunafanya yale hasa yeye aliyotuambia sisi tufanye. Asante Bwana kwa ufunuo. Ninataka kuualika ulimwengu mzima kuungana nasi Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 2 usiku ya Afrika Mashariki, wakati tunaposikia hii ndiyo ishara ya mwisho Bwana. Tutasikia kila kitu kuhusu ngurumo, mihuri saba, mwamba wa piramidi, chakula cha kiroho, umilele, kundi la malaika, makao makuu yangu, ono, ndoto, unabii, siri zilizofichwa, andiko baada ya andiko. Hakuna jambo lililokuu katika maisha haya kuliko kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Ndugu Joseph Branham. Maandiko. Malaki sura ya 4 yote. Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 50. Warumi sura ya 9 mstari wa 33. Warumi sura ya 11 mstari wa 25. Warumi sura ya 16 mstari wa 25. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 yote. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Waefeso sura ya 6 mstari wa 19. Waefeso sura ya 5 mstari wa 28 hadi wa 32. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 17. Timoteo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 6. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na Ufunuo sura ya 17 yote.